Afande, mtoto wa afande.
Yaani we baby, don't worry.
Try.
Don't worry. Yaani everything going on.
Yes.
Upo na kamanda.
Yes.
Kamanda, kamanda, kamanda. Sawa?
Jela.
Umeelewa? Sasa kama nilivyokuambia from long time ago.
Yes.
Don't worry.
Yeah.
Don't worry.
Worry.
Tumeshafika. Yeye nilikuwa nakwambia tunaenda kwenye jumba la kustarehe, tunasema wanasema wazungu wanasema guest house. Tumeshafika, ndio humu ndani. Simple, yani like that. Simple, simple. Simple. Sasa tulia tumwangalie wahudumu wenyewe. Hapo wahudumu watuhudumie, tufanye mambo yetu hapa.
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Sasa hebu mgongee kwanza wahudumu hao watufungulie. Uswahilini huko, gesi za Uswahilini tunazijua mwenyewe. We mhudumu, hebu fungua geti, wateja tumesha kam. Assalamu alaykum we mhudumu.
Assalamu alaykum.
Baby. Tumeshafika. Sasa samani, nilikuwa ninataka chumba, niko na bebi wangu hapa. Kwani chumba short time shilingi ngapi?
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Chumba hicho pia kina watu. Tulikuwa tunataka basi kama chumba kimejaa tuhamie chumba cha pili.
Sasa kile cha pili.
Samani, wewe mhudumu au mteja nawe kama sisi?
Wale kwa mteja huyu.
Mteja eh? Anatuchelewesha bibi. Tuingie chumba cha pili tukaangalie pengine hicho kimejaa.
Twende
I'm sorry, chumba samani mama, samani tumewadisturb mtu na mpenzi wake. Samani. Samani ni jamani. Samani.
Mume wangu, samahani sana kwa iliyotokea. Naomba unisamehe. Najua bosi amekukwaza. Kwa naomba unisamehe mimi.
Yaani kiukweli baba yako amenikwaza sana. Tena sana. Umeelewa? Mimi namuona kama ana nidhamu, ana heshima. Yaani chumba changu mimi anakifananisha na guest. Nakuuliza wewe?
Ndio maana nakuomba msamaha baba yangu.
Alafu sasa amekuja na rafiki yako.
Ndiyo yule rafiki yangu.
Yaani kiukweli mimi nimekasirika. Yaani mwambie kabisa tabia yake ya pombe huko. Umeelewa? Yaani hapa kama yaani asije kabisa akiwa vile mimi sipendi kabisa. Yaani aje hapa na akili zake timamu kama baba mkwe. Sio anakuja hapa kama taira. Umeelewa?
Basi nimekuelewa mume wangu. Nitamuelekeza hivyo baba yangu.
Kamuelekeze bwana.
Basi sawa.
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Kwa hiyo umenisamehe?
Nimekusamehe.
Basi sawa, nashukuru. Kwa hiyo jioni tunakula nini?
Kwani maharage jana si yamebakia?
Ndio yamebaki. Lakini tunakula nini ya maharage?
Tupike ugali.
Lakini baby, ugali kila siku. Tupike wali leo bwana.
Wali tutakula siku ya sikukuu.
Mtoto wa afande, mtoto wa afande.
Baba. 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 Baba.
Milele.
We baba we, bibi yako anaamka.
We mama mgao, sitaki pombe tena, sitaki. Unanisumbua pombe basi wewe. Wewe mama ntilie, ntilie njazie.
Eti baba.
Mama ntilie, ntilie njazie.
Amka basi.
Msumbufu yani.
Amka basi baba.
Nani?
Ah.
Nani? Wewe kwani yako si nimesha kulipa?
Mimi binti yako bwana, naomba amka. Ah.
Mama Kitumbo, mbona mkorofi?
Baba bwana amka.
Yaani nimesha kulipa madeni yako. Kwa nini nakudai? Unajua wewe mama Mbuliwa wewe. Wewe unapenda kuni disturb mwenzako nikitulia nani disturb yako nimekupa. Kwanza pombe yangu acha nimalize, iko wapi?
Ah.
Iko wapi?
Kaa vizuri basi baba yangu jamani.
Umechukua? Umechukua?
Ah.
Eh? Eh? Du. Du, kumbe mwanangu. Sasa mwanangu bwana kwanza du. Yuko wapi kamanda wangu? Mbona simuoni kamanda? Kamanda wangu yuko wapi kamanda wangu? Sasa wewe mke wangu ulimweka wapi kamanda wangu? Mbona simuoni? Vipi? Hujambo? Hajambo mwanangu.
Ajambo, shikamoo.
Marahaba. Sasa mbona unakuja kama vile maadui wamevamia kambi? Hutoi hata taarifa kwamba baba sasa I'm coming. Mimi nijikoki. Unanivamia tu mwanangu. Sema una matatizo gani ba mama? Vipi mumeo hajambo?
Mume wangu wa jambo.
Naam mama.
Mimi nimekuja hapo na jambo moja tu.
Ndio.
Kwani sina pesa sana kuendekeza pombe babangu kwa nini lakini?
Sasa mwanangu hilo jibu, kwani majibu usunayo? Yote kwa sababu ya mama yako. Mama yako aliamua kunikimbia kwa kuniona mimi, yani mimi ni mtu ambaye ninatoka toka nyumbani, sikai nyumbani. Nimwambia mama, mimi naenda kutafuta kazi. Akanikimbia mama yako. Nimepata shida mwanangu. Sasa muda mwingine mwanangu pombe zinanistarehesha kama mama yako nipo naye. Na tatizo mwanangu hapo.
Ndo kama kunywa pombe kweli kiasi hicho, yaani nafika mpaka hujitambui. Na kile unachokiona unajua upo sawa lakini wewe babangu. Na isitoshe, kwa nini umlete mwanamke nyumbani kwangu?
Unajua tena nimefanyaje?
Kwa hiyo unachokifanya ujielewi, si ndio? Kwa nini unaleta mwanamke nyumbani kwangu alafu nyumbani kwangu umefanya kama guest?
Mwanangu mnanichanganya. Ngoja bwana. Yaani unanifanya nikuangalie mara mbili mbili. Wewe mwanangu Aliana au? Sasa mwanangu wewe labda unaota au uko timamu?
Kwa mimi ninaota sasa hivi, si ndio?
Yaani mimi nifanye kumleta mtoto esi mwanamke kwako mwanangu, mwanangu.
Umemleta mwanamke nyumbani kwangu. Alafu nyumbani kwangu mimi kufanya kama guest.
Sasa sio mimi yako.
Sio wewe. Sio wewe.
Umenifananisha mwanangu.
Kweli kabisa?
Serious.
Alafu kingine sasa, kuanzia leo sitaki tena nikuone unakunywa pombe.
Na. Oh. Sawa mama, sawa. Nitajitahidi.
So nitajitahidi ni uache kabisa sio kwa kunywa pombe. Chana toso mama yangu kunywa pombe wewe mwenyewe tu kujiendekeza.
Basi sawa mwanangu, ila mwanangu ndo hivyo tu. Mambo mengine.
Hakuna, mimi nijia hilo tu.
Sawa. Basi sawa mwanangu. Mimi nilikuwa nimetulia tulia hapa nikasema ngoja baadaye niende mazoezini juu kule. Nikafanya. Basi sawa mama.
Mazoezi gani na katika hali uliokuwa nayo? Hata mwenyewe nani ujionee huruma.
Mimi mwanangu, mama, mi kamanda. Mi kamanda, unabisha? Mi kamanda.